Vijana mliopata ujuzi leo na mnahitimu leo, naamini mnaenda kuanza maisha mapya, maisha ya kujitegemea. Na mnatoka hapa mkiwa na elimu na ujuzi, lakini tayari serikali imeweka mifumo ya nyinyi kuweza kupata mitaji. Nimefurahi sana kuona mna furaha. Lakini kwa sisi wa mkoa wa Singida, niwape maelekezo wakurugenzi, niwape maelekezo maafisa wetu wa ustawi na maendeleo ya jamii kwamba sasa wakimbilieni vijana hawa. Wana ujuzi, wana elimu ya kutosha na experience wanayo. Nataka kuona yale makundi ya vijana yanatokana na vyuo hivi. Nataka kuona hata kijana mmoja wa hapa wa Singida amehitimu hapa, nisimuone anang'ang'aa huko barabarani. Nataka kuona vijana hawa wanawezeshwa kimitaji. Na niwaambie vijana wa Singida, wale ambao mtabaki Singida, hata kama wewe si wa Singida, ukibaki tu hapa, ukiona umeenda kwenye halmashauri yoyote wanakuzengua, njoo unione. Hizi shughuli ndogo ndogo za kiuchumi ndio zinazojenga taifa. Kwa hiyo mimi niseme tu, tutawasaidia, tutawasikiliza na nitatenga siku maalum kila wiki tuwe tunakutana na vijana. Naomba waajiri tusiwanyanyapae vijana hawa, tuwachukue, tuwaatamie, wanaweza kuwa kama sisi. Hata sisi tulianza taratibu, hatua kwa hatua. Tumeelewana? Na nyinyi mkipewa kazi, acheni tamaa ya haraka haraka. Ujana ni kazi, ujana sio kuzurura. Sisi wote tulikuwa vijana, tungekuwa hatufanyi kazi na kujielimisha, leo nisingekuwa mkuu wa mkoa. Nitakapo hapa vyeti, naomba mkavitumie vizuri. Lakini mnaenda duniani, dunia ina mambo mengi. Kwa hiyo naomba mkaheshimu ile misingi mliopewa na wazazi, misingi mliopewa na walezi, misingi mnayopata makanisani na misikitini. Ujana ni kuupenda ujana wako, kujitunza, usiuchezee ujana wako, hautarudi tena. Lakini nishukuru sana familia za watoto hawa, kwa maana wazazi na walezi. Kama wangewaficha watoto hawa tusingeweza kuwa nao hapa. Lakini leo wamewatoa wale watoto wenye changamoto pamoja na wale wengine ambao pengine walikuwa wanazurura tu mitaani. Fursa ikatoka, tukawasukuma wakaja kupata hapa hacha haya ambao wamewapata. Kwa kweli niwashukuru wazazi wenzangu na walezi. Mimi niseme mmewekeza, wala hamjapoteza muda wala kupoteza muda wa watoto hawa. Faida yake tutaanza kuiona ndani ya familia, ndani ya jamii, ndani ya muda mfupi. Hongereni sana. Niwashukuru vijana wote wa mkoa wa Singida kwa kuendelea kuwa watulivu, kwa kuendelea kuibeba Singida ndani ya mikono yao na kuendelea kuibeba Tanzania ndani ya mikono yao. Singida tumetulia, sio kwamba hatuna changamoto. Kama changamoto zetu zipo, tunajua namna ya kuambiana. Kwa hiyo nawaomba vijana tusidanganyike. Wapo mtakaobaki hapa Singida, wapo mtakaoenda mikoa mingine, pelekeni ujumbe wa amani kwa wengine.
Tunaishukuru sana serikali kwa programu ya Mwanagenzi ambayo imehamasisha juu ya umuhimu wa mafunzo ya ufundi stadi, na hii imepelekea hata vijana wenye elimu za juu kuweza kujiunga katika kozi hii. Tuna mafanikio ya kuboresha uhusiano na wadau wa maendeleo ya vijana kama maafisa vijana, maafisa maendeleo na taasisi za fedha. Kutokana na maboresho ya miundombinu, tumeweza kufanikiwa kuwa na ongezeko kubwa la wanafunzi na ongezeko la fani pamoja na vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Mafanikio mengine ni kuongeza kiwango cha ujumuishi cha vijana wenye mahitaji maalum na wasio na ulemavu baada ya shuhuda za wanafunzi wenyewe wenye ulemavu waliomaliza na kufanikiwa.
Sisi upande wa afya tunasema kwamba kijana au mtu yoyote akipata ujuzi, akapata kazi, akapata kipato, mtu huyo sasa tutamtoa kwenye kundi la watu ambao wanaweza kupata magonjwa ya afya ya akili. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, vijana hawa tuna imani kabisa hawataingia kwenye vijana ambao watapata shida ya afya ya akili, kwa sababu wamepata ujuzi na wanaenda kufanya kazi, kujipatia kipato, kuendeleza familia zao, kujiendeleza wao wenyewe, kuendeleza jamii zao wanakotoka, na mwisho maendeleo ya taifa yataonekana.
Naitwa Avelina Mlima. Nimejifunza ususi na urembo, mapambo na kupamba mabibi harusi, kusuka mitindo ya aina tofauti tofauti kulingana na wakati na muda. Imenichukua miezi 4 Na kwa sasa hivi nina uwezo wa kusuka mitindo ya aina tofauti na kupamba mabibi harusi wa rangi tofauti. Nikijiajiri itakuwa ni fursa za watu wengine kufanyaje kupata ajira kwa kupitia mimi.